Ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu. Kwa nini haya yote ni wingi wake umewekwa mwisho ni namba 3? Kwa tukapata kielelezo cha nini, kwa nini Mungu ni mmoja, halafu nafsi tatu zilizo hai, nafsi za milele. Tukapata kielezo cha ndoa ambayo inatajwa si wawili tena, ila ni mwili mmoja, lakini nafsi mbili zilizo hai. Hivyo ndivyo tulivyofikia wakati ule. Sehemu ya pili ya somo hili, Roho Mtakatifu ni nani? Tunahitaji kumwona hasa kwa namna Biblia inavyomweleza bila kuangalia mambo kadhaa, kwa sababu kombe tutakuja kuiangalia, lakini tuone zile lugha za moja kwa moja zinazoeleza Roho Mtakatifu ni nani. Kuna lugha zinazo ukizisoma ni kama vile zinasema Roho Mtakatifu sio nafsi, ni kama nazo zimetumika katika ufasiri, sio ufasiri, utafsiri katika lugha ya Kiswahili, katika lugha ya Kiingereza ambayo ndio tafsiri sana zinazotumika katika taifa hili. Ukiweka kando pia tafsiri katika lugha za kikabila. Lakini hizi mbili zinawafanya wasomaji waone kama ni nguvu fulani, sio nafsi iliyo hai. Mojawapo ya lugha hizi ni kwa mfano, roho yangu, roho yangu. Na hapa hebu tusome katika Mwanzo sura ya 6 na ule mstari wa 3. Hii lugha ya roho yangu, roho yangu. Kwa hiyo inaonekana kana kwamba hii yangu ni nani? Naambia ni roho ya Mungu hiyo. Kwa hivyo inakuwa kama roho yangu mimi Semba na roho yako wewe. Kwa hiyo anaonekana sio nafsi iliyo hai inayojitegemea. Kwa hiyo hizo ndizo lugha hizo, roho yangu. Hebu soma my spirit, unaiona katika lugha ya Kiingereza. Katika soma Warumi, sorry, katika kitabu hicho cha Mwanzo 6 mstari ule wa 3. Hebu soma hapo.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu
Akasemaje? Roho yangu haitashindana na mwanadamu Lakini amesema Bwana Mungu akasema.
milele. Sema.
Anaposema roho yangu haitashindana. Kwa hiyo ukisikia hiyo lugha roho yangu, kwa hiyo ni rahisi kusema kumbe hii ni roho tu ya Mungu. Yupi sasa? Mungu Baba. Rahisi kiasi hicho. Lakini soma pia Isaya, twende kwenye manabii. Hapo tulikuwa kwenye Torati. Isaya 42 na ule mstari wa kwanza. Hebu soma hapo.
Tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye,
Nimtegemezaye, Aha. Nafsi yangu imependezwa naye,
nimemtia roho yangu juu yake.
Roho yangu juu yake. Kwa hiyo anasema Yesu alipata roho ya Mungu, maana ametia roho yangu juu yake. Lugha hiyo hiyo, roho yangu. Unaona inatembea namna hiyo, roho yangu. Katika Mathayo sura ya 12 mstari wa 18. Twende kwenye upande wa Injili.
Kisha Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza na kusema.
Aha. Hiyo ni Mathayo ngapi?
12.
Mstari wa ngapi? Mbona usemi?
Samani. Mathayo 12.
Ngoja, ulikuwa unasoma Mathayo ngapi?
Yeah.
Nataka usome ulichokuwa unasoma. Mathayo ngapi?
Nilienda Marko.
Mathayo 12:18.
Mathayo 12:18.
Inasema,
Tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliyependezwa naye.
hey, Aha.
Nitatia roho yangu juu yake.
Kumbuka hapa na nukuu Isaya 42 ndio unaiona hapo. Nitatia roho yangu, kwa sababu ilikuwa inahusiana na habari za Yesu na Roho Mtakatifu. Nenda kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Hii lugha ya roho yangu hii inawafanya wasomaji wa maandiko wamuone Roho Mtakatifu sio nafsi iliyo hai. Ndio maana nazipitia kwa ziko nyingi sana. Soma katika kitabu hicho cha Waebrania 10:38.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Aha. Hey. Haina nini? Kwa hiyo roho yangu, hizo ni lugha hizo.
Zilizotumika katika Agano la Kale na Agano Jipya katika kutafsiri. Huko mbele tutaingia na nitawaomba tu mniwie radhi tutakapoingia katika lugha ya Kiebrania na Kiyunani, msije mkatawanyika. Lakini some kwanza hizi tafsiri. Hiyo ni mojawapo ya lugha inayotuletea shida. Lakini lugha nyingine ni roho yako. Utasikia tena roho yako, roho yako, roho yako. Nenda Nehemia 9 mstari wa 30.
Nehemia 9 mstari wa 30.
Anasema,
lakini miaka mingi ukachukuliana nao, nawe ukawashuhudia kwa roho yako.
ukachukuliana nao, Kwa roho yako ukawashuhudia. Anazungumzia historia ya taifa la Israeli kwamba vile Mungu alivyowashuhudia, na anasema aliwashuhudia kwa roho yako. Zaburi ya 51 mstari wa 11. Roho yako. Sasa nasikia roho yake iliwashuhudia Israeli.
Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee.
Usinitenge na uso wako, Wala roho yako mtakatifu usino. Roho yako. Wewe kuna roho yangu, roho yangu, kisha roho yako. Mungu akisema roho yangu, wanadamu akiitikia roho yako. Sasa hii lugha yangu yako ndio inafanya mtu aseme Roho Mtakatifu sio nafsi. Hiyo moja. Tatu, ziko mbili, lugha mbili hizo. Lugha ya tatu inayotumika kuonyesha ya kwamba sio nafsi iliyo hai ni inayosema roho ya Mungu, ya kama kiunganishi. Roho ya Mungu. Mwanzo 1 mstari wa 2.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Nchi ilikuwa ukiwa, Aha.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Ikatulia juu ya uso wa nani? Roho ya Mungu. Na unaiona hiyo imejaa sana kwenye Agano la Kale. Kwa hakika hiyo lugha ya roho ya Mungu iko kwenye Agano la Kale pekee. Kwa sababu Agano Jipya haitumii ya, inatumia wa. Sasa ukiangalia utasikia tu roho ya Mungu, roho ya Mungu, roho ya Mungu. Unaziona lugha hizo, roho ya Mungu kwa wingi tu, lakini bado ukienda Agano Jipya unakutana neno roho wa Mungu, roho wa Mungu. Hiyo unaziangalia Agano Jipya. Agano la Kale tafsiri ni roho ya Mungu. Inapotumika katika kusema roho ya Mungu utasikia ya, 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 ya. Ukienda Agano Jipya hawaweki neno ya, wanatumia neno wa, roho wa, ambayo ndio inaleta tafsiri ya kuwa na uhai. Lakini ya inaenda moja kwa moja kama tafsiri ya kitu kisicho na uhai. Kwa hiyo ndio hizi ni lugha ambazo zinatumika na mafungu ni mengi sana. Na ninataja hizi kwa mifano tu kwa sababu utakutana nazo katika Biblia ya Kiswahili, utakutana nazo katika Biblia ya Kiingereza. Na sasa bahati mbaya kwa baadhi yetu, akishakupeleka kwa Kiingereza ndipo unaona amefika. Lakini zote ni tafsiri tu. Zote ni tafsiri zote. Sasa ikiwa ndivyo ilivyo bado, lakini kuna kutamkwa kwa Roho Mtakatifu. Na hii kule kwenye Agano la Kale unasikia roho yake mtakatifu, ndio lugha ya Agano la Kale. Lakini Agano Jipya haina kiunganishi inapounganisha na mtakatifu, haina kiunganishi. Ndio tofauti ya lugha ya Kiebrania na lugha ya Kiyunani. Kwa hiyo hii ya Kiyunani ina kiunganishi. Kwa hiyo unasikia Roho Mtakatifu. Ndio maana Roho Mtakatifu hiyo ni lugha unaikuta kwenye Agano Jipya, ambayo unakuta roho halafu na neno mtakatifu bila neno katikati, neno jingine katikati. Na wa kwanza kutumia hiyo lugha alikuwa ni malaika Gabrieli. Alikuwa ni malaika Gabrieli, na ndiye aliyezungumza. Alisema kwa Mariamu na kisha akasema kwa Yusufu. Utaziona kwenye Luka 1, utaiona kwenye Mathayo sura ya kwanza, akielezea Roho Mtakatifu atakujia juu yako. Roho Mtakatifu. Lakini bado pia imetajwa wa pili kuitaja ni Yohana Mbatizaji. Ndiye aliyesema ya kwamba mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuko atakayekuja ambaye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu, kwa mujibu wa ile Luka sura ya 3 mstari wa 16. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji ndiye anataja tena Roho Mtakatifu.
Lakini sio peke yake tu, Yesu naye akataja juu ya Roho Mtakatifu. Na ninyi mnaelewa katika fungu kuu ambalo tumetoka tunasoma katika Matendo 1 mstari wa 8, mtapokea nguvu na akisha kuja juu yenu Roho nani? Mtakatifu. Lakini kabla hajafuka, wakati akiwa bado anahudumu, utaiona wazi sana Yesu akielezea juu ya Roho Mtakatifu kwa mujibu wa ile Mathayo sura ya 12 mstari wa 32, mtu yeyote akimnenea, akimkufuru huyo Roho Mtakatifu hakuna msamaha kwa ulimwengu wa sasa ama ulimwengu ujao. Mafungu mengine mengi yanamtaja kama Roho wa kweli, Roho wa kweli, Roho wa kweli. Unaona hiyo ikitajwa Roho wa kweli, Roho wa kweli. Hizi ni lugha ambazo zimetumika kwa huyu Roho ambaye tunajifunza habari zake. Roho yangu, roho yako, roho yake Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho ya Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa kweli. Saba. Hizo ni lugha saba ambazo kwenye Biblia zinatumika. Sasa katika uelewa huo ndiposa sasa tunabaki na mkanganyiko, kwa sababu tumesoma Kiswahili, tunajua ngeli, tunazijua hizo ngeli na tunajua maana ya ya na maana ya wa. Tulifundishwa darasani. Na kwa hivyo ukiangalia unasoma soma hapa roho ya Mungu, kwa hiyo ya inawakilisha uhai ama, kisha unaambiwa takbir. Kwa hiyo siko hizo lugha hizo, lakini naomba sasa kwa nusu saa hii inayoiona, huenda dakika 10 hivi, nienda haraka nipate nafasi ya maswali, ambao wapigieni simu wote ambao wanahitaji ama unawafahamu wana shida ya uelewa wa Utatu Mtakatifu na ambao kwa dhati ungependa waweze kujifunza habari hizi ili waje pia wajifunze. Hii sio kazi ya mchungaji Semba pekee, ni kazi ya kila anayesikia, kwa sababu kesho utakuwa peke yako na Mungu atakutaka uweze kumjibu sawasawa na kuamini kwako. Kwa hivyo usichukulie kwamba itakuwa kazi yangu pekee, ni kazi yetu sote. Ikiwa mtu ataaminishwa, atafundishwa na bado hajaelewa, anaendelea kusema hakuna utatu, ndio nikasema atakuwa ameikana imani huyu. Kwa hivyo hebu tusome sasa, twende kwanza tusikilize vile Biblia inavyoeleza Agano la Kale na Agano Jipya. Kwanza Biblia inaeleza hivi katika kitabu kile cha Isaya, twende kwa manabii. Isaya sura ya 6 soma mstari wa kwanza, alafu uruke usome mstari wa 8 hadi mstari wa 10. Hebu turudi pale kwa nabii Isaya, kwa nabii Isaya.
Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi, kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Katika kiti cha enzi Ndio.
Juu yake walisimama maserafi Kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Wenye mabawa mangapi? Kwa mawili,
Alifunika uso wake, alifunika miguu yake, aliruka.
kwa mawili, na kwa mawili Wakaitana
Kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Sasa sikiliza, huyo ni Bwana, huyo ni Bwana. Huyu Bwana ameketi katika kiti kilichoinuliwa juu sana, na vazi la pindo lake limejaza hekalu. Na sasa maserafi wanamsifu, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Sasa hii ni Isaya anaona haya yote, anaona kule mbinguni, anaona kinachoendelea. Sasa tusome mstari wa 8 hadi mstari wa 10. Tulisoma mstari wa 8 mchana asubuhi, lakini tuanze tena huo mstari wa 8 mpaka mstari wa 10.
Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema,
Nikaisikia sauti ya nani? Ya nani? Ya Bwana ikisema. Naomba hiyo kitu izingatie kichwani. Aha.
Ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Aha.
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Ndio. Nitume mimi.
Naye akaniambia,
Aha. Bwana akamwambia hivi
enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione,
kwamba aha, sione.
Unoneshe moyo wa watu hawa,
Unoneshe moyo wa watu hao, yani ufanye mioyo yao inenepe.
ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbue macho yao,
Ukayafumbue.
Ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kuponywa.
Alafu kisha Na kuponywa. Sasa huyo Isaya baada ya kusema mimi hapa ni tume, Bwana akasema nenda ufanye hivi, wakitazama wasione, wakisikia wasielewe, fanya mioyo yao kuwa iliyonenepa, unaoneshe mioyo yao. Sasa huyo ndiye Bwana huyo. Na sasa sikiliza habari hii, ni nani huyo aliyesema hayo? Nenda Matendo ya Mitume sura ya 28. Nani huyo aliyesema hayo? Matendo 28 mstari wa 25 mpaka mstari wa 27.
Na walipokuwa hawapatani wao kwa wao, wakaenda zao.
Wao kwa wao,
Paulo alipokwisha kusema neno hili moja, ya kwamba Roho Mtakatifu
Moja, Roho Mtakatifu alinena vema
alinena vema na baba zetu kwa kinywa cha nabii Isaya.
Kwa kinywa cha nabii nani? Na huyo aliyenena ni nani?
Roho
Roho Mtakatifu ananena na nani? Kwa kinywa cha nani? Kwa kinywa cha nani? Kwa nabii Isaya. Isaya ameandika mambo mengi sana, tunataka kuona yapi. Endelea kusoma.
Akisema, enenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia wala hamtafahamu, na kuona mtaona hamtatambua, kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa,
Alisemaje? Ukawaambieje? Hamtafahamu, wala hamtatambua. Kule alitumia neno unoneshe mioyo yao. Hapa amesema imepumbaa,
na masikio yao ni mazito ya kusikia, na macho yao wameyafumba,
mazito kusikia, wameyafumba wenyewe,
wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kubadili nia zao, nikawaponya.
alafu kisha nikafanyaje? Nani alisema maneno hayo? Roho nani? Kule kwa Isaya ametajwaje huyo? Bwana akasema. Kwa kitabu cha Matendo ya Mitume nani alisema?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana tusipojua hiki ndicho maana tunahitaji kujifunza, tusikie, kwa sababu aliyesema nabii Isaya kwamba furisa wana macho wasione, wana masikio wasisikie, nonesha mioyo yao. Na Biblia inasema huyo ni Bwana akasema, na ndiye aliyesema ni mtume nani, nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? The one speaking. Yeye aliyesema maneno hayo, Biblia inasema alikuwa ni Roho Mtakatifu. Alikuwa Roho Mtakatifu. Hawa ni wale waliovuviwa. Ila wa siku hizi tunaoshiba wali maharage ndio tunaotaka kusema hapana, Roho Mtakatifu sio nafsi ya uungu. Na hapa anasema unajua Agano Jipya jinsi alivyotajwa, ukienda haraka huwezi ona kwenye Agano la Kale, na kuanzia kesho utakuja kuelewa. Ikiwa leo hutaelewa, utaelewa tu kesho. Naamini Mungu atatusaidia kuelewa, kwa sababu tuna nia ya kujifunza na kuelewa. Biblia inaeleza hivi, Paulo akiwa amejawa na Roho Mtakatifu akawaambia wale wakazi wa kipindi kile, akawaambia sikilizeni. Wakati huo alikuwa Rumi katika awamu yake ya pili ya kufungwa. Maana alifungwa mara ya kwanza akaachiwa kwa miaka miwili, kisha akafungwa mara ya pili ambako ndiko aliishia kukatwa kichwa. Kwa hiyo anaeleza Isaya alinena vema. Anasema alinenaje? Anasema Roho Mtakatifu alinena vema kwa kinywa cha nabii Isaya. Ujumbe upi? Kusikia Wana masikio hawatasikia, wana macho hawataona, mioyo yao imepumbazika. Kwa nini? Hawataki kutubu. Kwa hiyo ule ujumbe unaupata kwa nabii Isaya, na ili ujue ni nini kinachosemwa pale, narudia lugha hii. Wakati wa mitume wote maandiko matakatifu ilikuwa ni Agano la Kale. Kwa hiyo anachokisema hapa Paulo akijawa Roho Mtakatifu anaambiwa hivi, kila alichosema kule Bwana akasema, huyo alikuwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Twende Agano Jipya. Soma pamoja nami katika kitabu kile cha Matendo. Matendo sura ile ya 5. Hili ni tukio lina huzuni, lakini linatusaidia kujua ukweli wa Roho Mtakatifu. Matendo sura ile ya 5, hebu soma mstari wa 3 kisha usome mstari wa 4.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Anamwambia Anania, hey, aha, Umesikia hiyo lugha? Umesikia? Kwa nini shetani amekutia nini? Ukamnenea nani? Roho Mtakatifu.
Na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Aha.
Kilipokuwa kwako akikuwa mali yako.
Aha.
Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako?
Hey.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako?
Aha.
Hukumwambia uongo mwanadamu,
Huyo, sikiliza sasa vizuri. Hukumwambia uongo nani? Mwanadamu. Hey.
Bali Mungu.
Nani? Ulimwambia Mungu. Yaani anamwambia Anania, kwa nini unamnenea Roho Mtakatifu uongo? Huyo uliyemnenea uongo sio mwanadamu, ni nani?
Mungu.
Petro anamwambia hivi, hey, Anania, kwa nini shetani umemruhusu akakujaza uongo kumnenea Roho Mtakatifu nini? Uongo. Mstari wa 4, huyo hukumnenea mwanadamu, umemnenea nani? Anachosema Petro ni hivi, Roho Mtakatifu ni Mungu. Halafu sisi wa karne ya 21 ndio tunaanza kupata shida. Wale wakuwepo wakati ule ambao Roho Mungu alinena nao ndiye tu aliyowafunulia. Roho Mtakatifu ni Mungu. Na ndiyo maana anafanya kazi ambayo nafsi ya Baba na nafsi ya Mwana inafanya. Jina la Bwana litukuzwe. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Leo tunahitaji tufikie hapa namna hii. Agano la Kale tumesoma tu kwa manabii inayoelezea Roho Mtakatifu akitumia jina la Bwana Mungu, Roho Mtakatifu. Na huku tukipata tafsiri aliyesema yule. Na unajua, ngoja ongeza pekee huyo anaye, yani katika nabii Isaya ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu aliona mbinguni kabisa, na lugha inayotumika tumtume, anasema ni mtume nani atakaye kwenda kwa ajili yetu, na anayezungumza huyo ni Roho Mtakatifu. Tukapata tafsiri ya Biblia yenyewe kwa ile Matendo 28. Lakini pia Agano Jipya hapa tunamuona Petro ambaye ndiye anayemwambia Anania, uongo uliousema kwa Roho Mtakatifu uliusema kwa Mungu. Na madhara yake yalikuwa ni mabaya, kwa sababu wanandoa wale walikufa bila tumaini, ingawa walikuwa waumini waliodhihirika miongoni mwa mkusanyiko ya watu wa Bwana wakati Roho Mtakatifu alipojaza watu wake. Na hiki ndicho Yesu alitahadharisha, ukimnenea, ukimkufuru Roho Mtakatifu. Niwaambie hii acheni tu kwanza, kwa sababu tutakuja kupitia mpaka maeneo hayo. Kwa nini utume wa Roho Mtakatifu ni utume nyeti sana, isije tukakaa tukakosa msamaha wakati Kristo ameketi ili atupatie toba na msamaha wa dhambi. Kwa hivyo leo Roho Mtakatifu Agano la Kale, Roho Mtakatifu Agano Jipya ni Mungu. Bado tunatembea kwenye uelewa huo. Kesho nitawaomba taanza kuingia kidogo kwenye lugha ya Kiebrania na Kiyunani.
Tutakapokuwa tunaenda kusikia juu ya Roho Mtakatifu. Ndiye kiongozi amini peke yake, ndiye anayetuumba upya. Kwa hivyo kama bado katika hayo tuliojifunza una swali katika hayo, maana baadaye tutakuja tutembee nafikiri kama siku mbili za mwisho, mafungu yanaonekana kuwa na utata, yanaonekana kuwa na mtata, tutayapitia pia, maana hayo ndio yanayotumika hayo. Lakini kesho tutaanza kidogo kuingia katika lugha ya Kiebrania na Kiyunani, hususani kuhusu Roho Mtakatifu. Inasemaje? Nani na wewe mwenyewe utakuwa unauliza huku unaonyeshea.
Mimi swali langu Pastor liko hivi. Umetupa kielelezo kimoja cha ndoa eh? Mfano vidole viwili hapa, kuna mzee Kuboja umetuambia alikuwa upande ule na huyu ni mama Kuboja, sawa eh? Hawa watu wawili tukiwa hapa duniani, yani kwa hapa duniani hawa watu wawili ni nini? Sasa hivi ni mwili mmoja, lakini nafsi mbili tofauti. Sasa je, swali langu linakuja hivi. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni nafsi tatu, si ndivyo? Je, tukifika mbinguni hawa wakifanikiwa kufika, Kuboja na mke wake, kule hawatakuwa tena nini? Nafsi moja, kwa sababu kule hamna kuoa wala kuolewa. Je, kule tukifika mbinguni tutakuta Roho yani hapo sielewi, nimechanganyikiwa. Tutakuta Mungu zile nafsi tatu zipo au itakuwaje?
Kesho una mpango wa kuja?
Ndio.
Kwa kuwa na mpango wa kuja, swali lake nitaka kujua tukifika mbinguni tutaziona hizo nafsi tatu. Nikamwambia kama ana mpango wa kuja aendelee kuja. Asante. Mimi nisema ni maswali waje hapa. Nikasema wenye maswali ya nyongeza tu ndio watakuwa wakutana bungeni.
Nina maswali kama matatu kuhusiana na mada hii ya Utatu Mtakatifu.
Mwenye swali aje hapa. Mwenye swali aje hapa, asije kama mvua ya rasharasha. Maana nataka kujua ni wangapi wako hapa. Kwa hiyo ni wawili tu peke yao kwa sasa. Aha, sio mmoja baada ya mwingine, tone jingine. Wamefufuka. Fundi mitambo tuletee microphone. Haya, unaenda moja kwa moja kwenye swali. Moja kwa moja. Hebu tunaomba microphone hapa nafikiri ya. Wewe ukiambiwa kusoma fungu sasa tufanyaje? Maana ya Biblia ndio inajibuga hapa. Umewapa ya kwao, ya kwako. Haya, soma, sema swali.
Swali langu la kwanza ni kitabu cha Yohana 14:28.
Aha.
Yesu anaposema Baba ni mkuu kuliko mimi.
Sawa.
Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili.
Sasa hilo swali la kwanza ni nini hapo? Limezungumzia Roho Mtakatifu?
Hapana, kwa sababu ni Utatu Mtakatifu, Pastor.
Kwa hiyo hilo fungu linasema hakuna utatu. Ama linahusu ukuu?
Labda niliweke vizuri.
Liweke vizuri.
Na kimsingi niyo changamoto ambayo nimekutana nayo wanaokataa utatu.
Swali lako.
Swali langu, Yesu anaposema kwamba Baba ni mkuu kuliko mimi, anamaanisha yeye ni mdogo kuliko Baba kwa maana ya kuwepo kabla.
Ndio tafsiri anayeelewa, anayesoma. Anaona kwamba amekuwepo kabla ya nani?
Yani yeye Yesu amemkuta Baba yupo. Yeye anakuja anamkuta Baba tayari yupo.
Ndio maana ya kuwa mkuu Si unaona sasa shida hiyo?
kuliko mimi. Yeah.
Mimi nafikiri umesoma kwamba Baba alikuwepo kabla yangu. Ndio tuna hoja hiyo. Lakini kama Baba ni mkuu kuliko mimi, alafu mkuu inatafsiriwa alikuwepo kabla yangu, huwezi kuona ni vitu viwili tofauti.
Yeah, pengine niingie kwenye swali la pili, Pastor.
Tutaendelea kuja tu kwa sababu tutapita huko.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 8:6. Wakorinto wa kwanza 8:6. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu ambaye ni Baba. Na tunaona katika zile nafsi tatu za milele kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa kwa jinsi ambavyo fungu hili linavyoeleza na kwa namna ambavyo watu wanaokataa utatu wanavyosema, maana mimi sio miongoni mwao, wanasema kwamba Baba Mwana hawezi kuwa Mungu, ana uungu Wa asili tu wa kuzaliwa na baba, lakini yeye sio Mungu. Yeye ambaye ni Mungu hapa haswa ni Baba kama andiko linavyosema.
Ndio tutakapofika hapo, ni mojawapo ya mafungu ambayo wanadhani yana utata, kumbe hayana.
Okay.
Maana kawatahadharisha tafsiri zinazoendelea na wanaodhani yana utata. Na hiyo ni mojawapo ambalo tutapita nalo. Kwa hiyo nikasema endelea kuja.
Okay, asante.
Lakini pili, wanaelewa hivyo. Lakini hii elimu tuliyotoa hapa hawana.
Okay.
Ipi? Tumeona Roho Mtakatifu kule Agano la Kale ameitwa nani?
Bwana, Bwana.
Na hilo ni Yehova. Nikasema atakapoingia kwenye lugha kesho utakuja kuiona mwenyewe.
Asante.
Ili kabla hawajasema yupo mmoja tu. Ndio tunasema sasa Roho Mtakatifu mbona tena ndiye aliyesema na alafu ndiye anaitwa Bwana? Ndio maana wako. Hiyo ni mojawapo ya aya ambazo wanadhani zina support kufikiri kwao. Ndio nikawalika waendelee kuja. Hizo ni siku mbili za mwisho, mafungu yanaonekana.
Asante. La mwisho. Ukisoma kitabu cha Mithali 8:22 na kuendelea mpaka 25.
Bwana alikuwa pamoja nami katika mwanzo wa njia yake.
Ndio.
Kabla ya vitu vyote havijaumbwa na alizaliwa. Kwa lugha nyingine Yesu alizaliwa.
Yes.
Aha. Kama wewe ulivyofanywaje?
Nilivyozaliwa.
Kwa hiyo baba yake na mama yake ni nani? Hebu nisaidie, wanasema baba yao ndio nani na mama yake ni nani?
Wao wanasema kwamba ukisoma kuna fungu moja ambalo sijalitafuta vizuri hapa, wanasema kwamba Mungu Yesu alitoka katika kifua cha baba yake.
Hujalitafuta vizuri,
Kwa hiyo wanasema kwamba alipasuka. Na wana quotation mpaka mama Ellen G.
Alipasuka baba. Baba alipasuka.
White. Alipasuka kwenye kifua chake. Yesu alipasuka.
Kisha akajishona. Alichomokea hapa.
Yeah.
Sasa unasikia hiyo lugha, ndio nikasema kwamba subirini vipimo, kwa sababu neno linalotumika la Kiyunani pale ni exegomai, ambalo kwalo kwa Kiingereza inaitwa exegesis. Wao wanafikiri ni kupasuka. Tuliza mpira. Sasa mimi nafikiri wao ndio waulize, lakini kwa kuwa tunaenda sambamba sawa. Wao wanasikia aliyetoka kifua cha baba wakafikiri ni kupasuka. Yes, baba sio tango hilo.
Ila mimi niliwauliza kwamba mbona hata Lazaro kwenye mfano wa Yesu anaonekana yuko kwenye kifua cha Ibrahimu.
Wala tikiti maji. Kila anayekufa mtakatifu anaenda kwenye kifua cha Ibrahimu.
Sasa
Lazima Ibrahimu awe na kifua kipana cha kutosha. Kila anayekufa mtakatifu anajisombea pale. Aha. Haya, hebu kwa hiyo nani, nafikiri una note hiyo kitu hapo msomaji. Note hivyo vitu. Kwa hiyo hiyo nikaambia kwamba kesho tutaanza kuingia kwenye lugha. Ndio maana nasema hii ya kupasuka, hiyo ni tafsiri ya Kigogo. Acha ya Kigogo, nara ya Kijicha atanya nayo. Tutarudi kwenye hiyo inayosemwa pale. Na nikasema msichukizwe tunapoingia kwenye mgogoro huo katika lugha iliyotumika kuandika. Na bahati nzuri Bwana atatusaidia kuelewa.
Amen.
Asante. Asante, tunakumbuka amenoti hiyo vitu hapo. Maana wanasema Yesu alizaliwa, akasema baba yake ni nani? Watasema ni huyo anaitwa Mungu Baba. Na mama yake ndio hapo sasa. Lazima watuletee mama yake Yesu. Na ukishaleta ni Mariamu, Mariamu naye anasema mimi sijui mume. Msimsingizie, maana Mariamu alishakataa mapema. Mimi sijui mume huyo aliyepatia ujauzito. Kwa hiyo wewe ambaye kama wewe ndio ulifanya ujauzito, uje utuambie. Mzee wangu karibu.
Asante Pastor. Mimi ninaomba ufafanuzi kidogo kwa sababu ya mada ile ya asubuhi. Katika kuubatizo ametajwa kwa jina la Baba au unafanyika kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Agizo la Yesu. Lakini katika mafundisho yake alisema ombeni lolote kwa jina langu, hilo mtafanya.
Kwa jina langu. Yohana 14 mstari wa 13 na 14.
Kwa nini kwenye ubatizo aruhusu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu?
Baba, Mwana, Roho Mtakatifu?
Hapa kwenye kuomba mahitaji asimame peke yake ndio swali.
Wewe mzee wangu wewe umesema tu pale Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, lakini fungu alisemi hivyo. Fungu linasema kwa jina la.
Sawa.
Kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu. Sogeza mic.
Sawa pastor.
Unalifahamu hilo jina?
Limeandikwa jina.
Umelishalijua?
Si jina la Baba.
Endelea kuja. Kwa hiyo likishakuwa la Baba la Mwana alisio lenyewe. Yeye amesema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa maana Baba kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu. Sasa wewe mnaishia tu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Nikasema Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni cheo. Jina halijasemwa.
Sasa swali langu ni kwamba kwenye maombi mengine ya mahitaji ameruhusu tuombe kwa jina lake, yani Yesu.
Kwamba aha, ndio hapo tukasema subiri vipimo.
Ndio
Hilo jina ni lipi? Tutakapoingia kwenye lugha sasa. Una mpango wa kuja kesho?
naomba nije kesho.
Unaomba uje kesho?
Naomba nije kesho.
Nimwambie Yesu ndio anajua kuturuhusu.
Haleluya.
Mimi hapo sasa hilo jibu siwezi kulijibu hilo. Mpatie microphone hapa, maana dakika 4 hapo na sekunde. Aha.
Asante. Pastor, mimi swali langu liko katika utendaji wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ninahitaji kujua, je, wanafanyaje kazi? Kwamba kila mmoja anafanya kazi kwa namna yake, yani swali linalomhusu yeye analifanya yeye kama yeye, na au wao wanaenda kuripoti sehemu, kuna labda kuna ruhusa, kuna discussion au kuna nini? Mimi nitaka kujua tu hilo kwamba Yesu alifanya kazi yeye kama yeye, kwamba Roho Mtakatifu na Mungu Baba walikaa peke yake. Je, Roho Mtakatifu anapokuwa yuko duniani yuko yeye kama yeye, au kuna discussion inayokuwa hapo, wanatenda kazi kwa pamoja?
Utendaji wa uungu ni siku 2 baada ya kesho.
Asante. Mimi swali langu, najua kwamba Mungu alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, ikiwa na maana ya zile nafsi tatu ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu Yesu alikuja hapa akashikwa, akapigwa, akafanywa nini, ni kitu ambacho kimeonekana. Roho Mtakatifu najua kwamba ni nafsi ambayo haionekani. Swali langu ni kwa huyu Mungu, tukifika mbinguni tutamuona hapa Mungu wa kumshika hivi, yani, au ni nafsi, yani sio kitu kinachoonekana? Hiyo imekuwa ikileta wengine wanasema haonekani, ni kama tu Roho Mtakatifu utamuona, wengine wanasema tutamuona Baba hapo.
Sio wengine.
Kuna aliyekata amekaa, mtoto amekaa upande wa kuume wa baba yake.
Mtoto amekaa.
Yesu, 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 Yesu mwanae. Kwa hiyo sasa
Huyu mama kwa sababu amenyonyesha anapakata mtoto, anamwona Yesu mtoto amekaa.
Yesu si mtoto wa Mungu. Yaani nachotaka kujua ni kwamba Mungu yupo wa yani tangible, kitu utachokishika hivi kwamba huyu ni Mungu huyu, au ni nafsi tu.
Na Biblia imesema kwa sasa tunaona kwa kioo, ila atakapokuja tutamuona jinsi alivyo. Kitu ambacho kiko hapo, watu wakisikia neno Mungu huwa wanalipeleka moja kwa moja kwa Baba. Ndio maana nikasema endeleeni kuja muone matumizi ya hilo neno. Ukisikia Mungu haimaanishi Baba. Njoeni tu. Njoeni. Kwa hiyo mama, Biblia inasema tutamuona alivyo. Na wala usiwe na pressure, imradi ushinde tu dhambi kwa neema yake, utaona rangi zote. Asante. Kwa hiyo hiyo tutakuja ku nani, Biblia imetaja kabisa tutamuona jinsi alivyo.
Mimi Pastor, gagaziko langu liko katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14 kuanzia fungu la kwanza, nalo linasema kwamba utafuteni upendo wa Mungu, utafuteni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye. Lakini anena mambo yake ya siri katika roho yake. Sasa swali langu liko hapa. Yeye anenaye kwa lugha, yeye hasemi na nani? Na wanadamu, bali anasema na nani? Na Mungu. Je, kuna tofauti kati ya kunena na kuongea? Swali la kwanza.
Swali lolote aliko kwenye mada yetu. Sijaingia kwenye karama za Roho.
Asante.
Niko kujua Roho Mtakatifu ni nani.
Kwa hiyo
Hiyo iliko kwenye upande wa karama za Roho na hasa karama ya kunena kwa lugha. Na kwa sababu sijafundisha hiyo karama ya kunena kwa lugha, siwezi kuijibu sasa hivi.
Asante.
Ya, nashukuru. Kwa sababu haiko kwenye hii mada.
Halitokuwepo kabisa.
Sijui. Maana siku zinaweza zikaisha kabla.
Sasa Pastor, mimi kwa sababu tuna sekunde 5, naomba ni reserve swali. Tuwe mawakili wa muda.
Safi.
Asante.
Na uishi milele mzee wa kanisa.
Amen.
Tusimame kwa ajili ya sala.
Tuombe. Haleluya, Mungu wetu, tunasema tena asante kwa masaa haya, Mungu wa mbinguni. Baba, tunapoendelea kupata mafunuo makubwa kuhusu Roho Mtakatifu, tunahitaji kila mmoja ujazo wa Roho Mtakatifu tulioko hapa Yesu, na wengine hawajakuwepo hapa. Lakini maswali yote yale ambayo Bwana yanatuchanganya, Yesu tusaidie tukapate kuyaelewa. Kwani Bwana tumekuwa na wakati mgumu sana kuhusu Roho Mtakatifu. Lakini tunapofundishwa hapa Yesu, tuondoe mioyo migumu na Bwana fahamu zetu zikafunguke sasa. Shetani fahamu zote alizozishikilia Yesu akaziachie, na kila mmoja akatokea hapa akiwa amekuelewa Roho Mtakatifu ni nani. Asante kwa kuta kwenda kutenda, ndilo ombi letu kupitia jina la Bwana Yesu Kristo, amina.
Asanteni, Mungu wetu atubariki. Yale yaliyofunuliwa tutajifunza, yale ambayo yako katika maandiko tutaendelea kumwamini Mungu na atatujalia. Bwana atubariki.